Lakini na kuacha na taarifa tu kidogo za kutoka magatuzini. Tufanye vivi hivi tena Jumapili ijayo atakaporidhia Maulana. Masalam.
Akizungumza wakati wa kuanzishwa kwa hafla hiyo inayofungamana na wavulana wa parokia ya Riara, Padre Steve Gitau aliwahimiza wazazi kuruhusu kanisa kuwaongoza wana wao kupitia desturi salama za upashaji tohara.
Tungependa kuwahimiza wazazi waweze kutuletea wazazi watoto wao sana sana katika hizi program za CMA ambazo ziko na guidance kutoka kwa Archdiocese, na pia baba paroko wetu anaweza kuzingatia, na wazee wa viongozi wa CMA wanaweza pia kuangalia.
Katika kaunti ya Nakuru, baadhi ya viongozi wa vijana wanatoa wito kwa uongozi wa kitaifa kuchukua hatua za haraka kukabiliana na jinamizi la ufisadi linaloendelea kuzuia vijana kupata fursa na mazingira tegemezi ya kujiajiri.
Wakati kuna opportunities za recruitment ya nurses, teachers and police officers, those positions belongs to who is who in this society. Ni hivyo ama si hivyo? Kama we huna pesa huwezi pata that chance.
Wakati huo huo, wanaharakati wa kutetea haki za watoto wametoa tahadhari kutokana na kuongezeka kwa visa vya ukeketaji na ndoa za mapema katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Laikipia katika msimu huu wa likizo ya shule, wakionya kuwa wasichana walioathiriwa wako hatarini kukatiza masomo.
Kwamba tunataka kumove kwa ile tunaita My Dear Daughter campaign to end FGM, kwa sababu wamama ndio wako katikati ya mambo ya ukeketaji.
Na vijana wa humu nchini wamehimizwa kuongoza katika kukabiliana na mabadiliko ya hewa zinazozingatia jamii.
We need to let people know, we need to let youth know, and youth is the hugest number in our country, in Africa. So we need the youth to be part of us. That's why we call it Watch Party.
Na hatimaye wadau katika sekta ya usalama kutoka kaunti ya Garissa wanatoa wito wa utekelezaji wa haraka wa kanuni zinazopendekezwa katika sekta ya usalama ya kibinafsi, wakibainisha kuwa kanuni hizo zinahitaji jukumu muhimu katika usalama wa kitaifa pamoja na usalama wa maafisa wa sekta binafsi.
Main objectives of these regulations is to enhance professionalism, that's number one, to also set the minimum standards when it comes to how private security is carried out.
Noel Ongeso, Darubini Wikendi.